Hello, mambo vipi? Bila shaka kila mtu yuko poa, ni mzima kabisa wa afya. Unajua bwana, sisi traders huwa tunakaa sana na chart. Unaona, tunazunguka, tunazungumza sana ma candlestick kiasi kwamba tunakuwa tunakosa time hata ya kujifunza vitu tofauti tofauti. Sasa vitu ambavyo vinaweza vikatujenga pia na maisha mengine ya mtaani, maisha baada ya chart, kwa sababu kuna maisha baada ya chart. Unaona, kwa hiyo sasa leo nilikuwa nataka kuzungumzia kitu kidogo sana lakini kina maana kubwa sana kwa maisha ya mtaa kulingana na experience ambayo nimeipata tangu nipo mtaani rasmi mpaka leo hii. Nimekutana na vitu vingi sana humu mtaani na nimejifunza. Kwa hiyo sasa leo nilikuwa nataka tujifunze kitu kimoja, namna ya knowledge ya nini tunaita social intelligence. Nafikiri wote sio neno geni kwetu hilo. Kwa Kiswahili ndo anasema kwamba social si jamii, intelligence si kama ujuzi. Kwa hiyo ujuzi wa kijamii ni vitu vidogo vidogo tu ambavyo vinaweza vikatusogeza sehemu moja kwenda sehemu nyingine, vikatutoa yani sehemu moja kwenda sehemu nyingine, unaona. Na ujuzi huu pia ukijifunza inakuwa ni rahisi sana pia kupata connection tofauti tofauti, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inakuwa unapata deals tofauti tofauti huku na trade, huku pia unakuwa unapata deals tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna vitu vichache hapa ambavyo vinagusia kwenye swala zima la social intelligence. Jambo la kwanza, unavyokuwa unataka ku increase your social intelligence au watu, ili uweze kuishi vizuri na watu mtaani, watu waweze kukuelewa, lazima uwe ujue kupongeza. Unaona pale mtu anapokuwa amefanya vizuri, unaona, pongeza watu, yani fanya mara nyingi, yani mtu anapokuwa amefanya vizuri usisite kumsifia au kumpongeza. Unaona, hii itakusaidia wewe kujifunza vitu vingi, kwa sababu watu wanapenda sana kupongezwa. Kwa hiyo na watu pia, mtu unapokuwa unampongeza unakuwa unaongeza value yako kwake, kwamba anaona yes, this guy au huyu mtu ana appreciate kile ambacho ninakifanya, mpaka anaona kwamba ananipongeza. Kwa hiyo unaweza kujifunza vitu vingi au ka benefit vitu vingi sana kutoka kwa huyo mtu ukiwa unampongeza. Unaona, ndio maana unaona pia siku hizi kuna machawa manini, unaona. Kwa hiyo sisemi kwamba mtu uwe chawa, hapana, kwa sababu kuwa chawa sio vizuri, kwa sababu mwisho wa siku unaweza ukajikuta unafanya vitu ambavyo vinakuvunjia heshima wewe, unaona. Kwa hiyo sio vizuri sana kuwa chawa, ila kuwa na kiasi yani. Sio unamsifia sifia kila mtu, wewe sifia pale mtu anapokuwa amefanya vizuri. Nimetolea mfano wa machawa, kuona ni kwa namna gani chawa anamsifia tajiri yake, anamsifia bosi wake, mwisho wa siku anapata vibunda, anapata mavumba, unaona, na vitu kama hivyo. Alafu pia kitu kingine, yani penda sana kuwa mtu wa kujichanganya, haijalishi ni mazungumzo ya aina gani au watu gani wamekaa hapo, we make sure unakuwa unajichanganya na watu tofauti tofauti, mnazungumza, unaona. Kwa hiyo hapo hapo kupitia mazungumzo ya hao watu unapokuwa unajichanganya, usio na dharau kwamba eti hapa wamekaa watu fulani, unatoka kijiweni unaenda unakaa na washikaji, unajifunza vitu tofauti tofauti. Ila sasa kwenye hayo mazungumzo epuka masengenyo, unaona. Na ukiona labda anaanza kumsengenya mtu, unaweza ukashtuka ukamwambia bwana oya, hizo mambo sio poa. Hiyo itakujengea wewe imani kwao, unaona, utajenga imani kwao kwamba unajua kumbe huyu jamaa huyu mwana, kiasi kwamba hata kama ikitokea kitu hawezi, sio mtu wa kuzungumza mambo ya watu kwa watu wengine, masengenyo, unaona. Kitu kingine, kwa mtu wa kuuliza uliza maswali, kwa sababu unajua bwana binadamu tuna ile aiba fulani hivi ya kujifanya kwamba tunajua kila kitu, tunapenda sana ujuaji. Kwa hiyo mtu anavyokuwa unamuuliza maswali, hata kama anaongea kitu cha uongo, anavyokuwa unajiuliza maswali anajisikia raha. Sisemi kwamba ni kwenye vitu vya uongo ndio unauliza maswali, hamna, unakuwa unauliza ili unakuwa unapata kujifunza zaidi. Kwa hiyo mtu unavyokuwa unamuuliza maswali anakuwa anafunguka, unaona, anakuwa anafunguka zaidi, unaona. Alafu vile vile unapokuwa unafanya maamuzi au umetokea mtu amekukwaza, epuka sana kutumia hisia. Hisia ni kitu kibaya sana. Ukiwa na hasira sana, haimaanishi kwamba hutaki kuwa na hasira, unatakiwa kuwa na hasira, lakini epuka sana kufanya maamuzi ukiwa na hasira, kwa sababu yale maamuzi utakao unayafanya yatakuwa sio maamuzi ya kutumia akili.
Unaona, utakuwa unatumia hisia zaidi, alafu mwisho wa siku itakuja itakukosti, unaona, kwenye mambo ya maamuzi. Unaona, alafu kitu kingine, kwenye mazungumzo yote unapokuwa unazungumza, make sure unakuwa unazungumza kwa utaratibu, kwa vituo. Unaona, yani unazungumza, una pause, unazungumza taratibu, usio na pupa, usio na haraka. Unaona, unazungumza, unatulia, unafikiria, unazungumza, unafikiria, unazungumza. Hivyo ndivyo unavyopaswa kufanyaje, kuzungumza kwa yule mtu wa utaratibu, kwa sababu ukiwa mtu haraka haraka papa papa, vitu vingine unaweza ukajikuta unalipua lipua tu hivi, unakuwa kama Karim Mandonga, anaulizwa swali hili, anaongea anaongea anaongea, mwisho wa siku unajikuta anaongea na vitu vingine ambavyo havihusiani na kile ambacho ameulizwa. Unaona? Alafu kitu kingine, usiwe mtu wa kuombaomba sana misamaha. Unajua sometimes pia kujishusha sana pia ni dharau. Usiwe sana mtu wa kuombaomba misamaha. Yaani kitu kidogo msamaha, kitu kidogo msamaha. Pia sometimes kuombaomba misamaha sana ni udhaifu. Unaona? Kwa hiyo kuwa na mipaka, jua jambo fulani linahitaji, linastahili kuomba msamaha, jambo fulani kula mikausho mikali. Unaona kwamba sio kila kitu kwamba kinastahili kuomba msamaha. Alafu kitu kingine, jifunze kuwachunguza watu. Unaona, sio kwamba kila mtu ambaye unahitaji kuwa naye karibu. Unaona, jenga mazingira ya kuwachunguza watu. Unaona, mchunguze fulani, mchunguze fulani, ukiona yes this guy au huyu mdada anafaa kuwa karibu naye, then unaweza mkamake bond, then mkaendelea na maisha mengine. Alafu kitu kingine, don't be available kila muda. Unaona, kwa sababu ukiwa available kila muda mtu atakuchukulia wewe ni jobless, una mishe, una issue, dharau ndo zinapokuwa zinaanza hapo, kwa sababu mtu sanajua huyu yuko available kila muda. Kwa hiyo jitahidi kuwa busy. Hii inategemea pia hata kama mtu pia amekutafuta kwenye simu au amekutumia message, usiwe available muda wote. Na hii pia inaweka sana kwenye masuala mazima ya relationship, mahusiano, hasa hasa kwa upande wa wanaume. Usiwe available muda wote, kuwa busy na harakati zako. Alafu kitu kingine, usiogope kukataliwa, kwa sababu kwenye kukataliwa ndo kuna kujifunza. Unaona? Kwa hiyo unapokuwa unaogopa kukataliwa, kuna vitu vingine ambavyo utakuwa una lack. Unaona? Kwa hiyo ni vitu vichache sana ambavyo nimevizungumza, lakini vina maana kubwa. Na imani kama ikitokea umevifanyia kazi, basi kwa ile jamii ambayo inakuzunguka itaenjoy sana uwepo wako, na wewe pia utafurahia maisha. Jambo jingine, tusahau kula vizuri na kufanya mazoezi, diet nini. Tunajua muda mwingi unakuwa umekaa kwenye chat nini, kwa hiyo make sure unafanya workouts, push up 2 3 ngapi ngapi, diet ya msosi nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nashukuru kwa muda wenu, tuendelee kujifunza, kusubscribe. Kuna content tofauti tofauti, sio content za chats tu, content kama hizi za kukumbushana na vitu kama hivyo, tutakuwa tunapeana tips tofauti tofauti. Usisite kushare na kusubscribe video hii au linki ya video hii ili na wengine waendelee kujifunza. Shukrani.